Mama wa Simba, nimekuja. Naomba watu wote mnitegee sikio, mnisikie kimakini zaidi. Sikilize tu, na haya maneno nayoenda kuongea, naomba mniyasikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yaliyonitesa moyo wangu na kuteseka, kuumiza kichwa changu kwa muda mrefu sana. Nimetumia muda mrefu takribani miaka kama 3 nikiumiza kichwa changu. Nilikuwa naumiza kichwa changu kwa misingi ipi? Nilikuwa naumiza kichwa changu kutafuta afisa habari namba 2. Sijui mnanielewa kilichoniumiza kichwa kwa muda mrefu. Nilikuwa natafuta afisa habari ya vilabu vyote vya Tanzania na duniani kote, afisa habari namba 2. Maana namba 1 mnamjua. Sijui mnanisikia? Afisa habari namba 1 wa vilabu vyote vya Afrika, Tanzania na duniani kote mnamjua. Kama mjui, basi naomba niwatambulishe. Mimi Mama wa Simba, na ninawaambia ukweli, sio kusema kwamba mimi nawaambia uongo. Yaani na sio kusema eti nampamba mtu, sijui nafanya na nyewe wenyewe mnaona. Simpambi mtu kabisa, kwa sababu tunapamba. Kwani nalipwa nini? Mimi nimpambe mtu, nalipwa nini? Sina kitu chochote nacholipwa. Eh? Kwa mfano mpaka nimekuja kupata huyu namba 2. Amenilipa nini? Sijalipwa chochote. Mimi nimepambana katika utafiti wangu mpaka nimempata. Sasa nataka kuwapa, sasa niwaambie, mnaweza mkawa mna ni nani huyo, ni nani huyo, ni nani? Wengine ambao wana mtimanyo, lakini wengine wameshaelewa kwamba ni nani. Afisa habari namba 1 ni Ahmed Ally. Ahmed Ally. Pale nilikuwa nimekandamiza. Hapa narudisha lugha ya wepesi. Ahmed Ally ndo afisa habari namba 1 Afrika, duniani kote, Tanzania nzima, kote, vilabu vyote. Afisa habari ni mmoja tu, namba 1. Huyo tu. Namba 2 katika utafiti wangu, vyanzo vyangu vya habari, maana nimeshirikisha watu mbalimbali kote, nimeshirikisha ili waweze kunipa msaada. Nimeupata, nawashukuru mlionipa msaada, maana mmenifikisha matarajio yangu niliyokuwa nayataka. Sasa ili jina kwa kweli la kwanza silijui, naweza labda kumtambulisha. Nimempata afisa habari namba 2 duniani kote, Tanzania na Afrika kote, ni Ibwe, afisa habari wa Azam. Ibwe, kwa sababu lugha yake kwanza, sisi tunaangalia lugha ya mtu, kauli za mtu anazokuwa anaongea ndizo tunazichunguza, tunajua vyanzo vya kujua kwamba huyu ni namba 1. TFF msikie, na wote viongozi wa serikali wote msikie, mnisikilize kabisa kwa makini. Kwanza ni mtu ambaye akeri watu, ni mtu ambaye ana lugha mbalimbali za vichekesho. Hata kama umenuna, hata kama una matatizo yako nyumbani, ukiwasikiliza watu wa namna hiyo unafurahika moyoni mwako.
Hata yale mawazo uliokuwa nayo, kama ulikuwa umegombana na mme wako, umegombana na mke wako, mahusiano yako, kila sehemu zote, kazini, yani ukiwasikiliza wanavyoongea, wewe mwenyewe yale matatizo yako yote yanakwisha. Kama unataka wasikilize watu hao wawili katika soka letu la Tanzania, Ahmed Ally, Ibwe Asabali wa Azam. Kwanza kijana yule nataka kumpa sifa zake, anachanganya, ana Kiswahili chake kizuri, utamsikia kachanganya na Kikongo, utamsikia kachanganya na Kifaransa, utasikia kachanganya na lugha mbalimbali. Kama nasema uongo, nyewe wenyewe sema. Kama nimesifia kwenye hamna, nyewe wenyewe mniambie pumbavu. Lakini kama nitakuwa nimesifia kwenye sehemu ambayo ni kweli, wanasema hata kama hujasema ila umesikia. Na wapeni pongezi Azam kwa kazi mlioifanya siku ya jana. Nakupa pongezi mtoto wa Yanga, chimbuko la Yanga wanavyodai wao, ni mchezaji wao, kijana mdogo, kijana mzuri mwenye sifa ya kusifika, una sifa ya uzuri, mtoto wa Kizanzibari, mtoto wa kiume, mtoto wa Kizanzibari, sura unayo, lakini umejivalisha sura ya kikatili. Sura yako ni nzuri, ila ulioivalisha ndani mwako katika kalia yako ni ya kikatili. Faisal Toto Sal, fimbo ya Simba, big up, kazi umeifanya jana. Na ukiwa unacheza na Yanga huwa bwana nakufurahia, unanifurahisha mtoto weye. Ah, baba, kazi umefanya. Kwa hiyo ndio hayo niliyowaletea ndugu zanguni wa Tanzania. Sasa ninachotaka kuwapa ushauri, nisikilize sasa kwa makini video zangu, msiache kuzisikiliza, nisikilize vizuri, mtapata majibu.